Mtosi. Mtosi.
Aha.
Ah, nimemaliza kukupakia kila kitu vile unapenda. Kutoka kwa viatu mpaka zile nguo za siri zako unapenda.
Very nice. Aha. Na pia umeweka zile t-shirt.
Kila kitu yuko sawa. So kwa hivyo wewe ukienda safari yako ya ng'ambo ufike salama.
Very nice. Ah, nashukuru.
Na kitu moja usisahau, passport. Najua hiyo ungesahau.
Okay, hey, umenijua. Wacha nichukue.
Eh, so kwa hivyo wewe basi ukienda pole.
Ah, wacha ni Na kwani umeweka hey.
Wewe ukienda ufike salama. Mimi hata naona haina haja nikae hapa. Kwa sababu tunajua wewe ndo unaniweka kwa hii nyumba.
Eh. Sasa utaenda wapi?
Nitajipea leave kidogo niingie reserve.
Haina shida, sisi tutakuwa.
Utakuwa nitafunga na mimi nitatoka kesho asubuhi.
Utaacha tu vitu mzuri mzuri.
Twende nikuage.
Haya.
Aya, eh.
Asante, asante sana. Asante.
Asante, asante sana. Twende nikikuombeanga hapo kwa stairs.
Eh. Awinja,
Ah, hello boss.
ulinipakia nini hizi?
Ati?
Wewe ulinipakia nguo zako, ulibeba nguo zangu basi.
Hapana, wewe suitcase ulienda nayo ni yako. Hiyo mimi nilienda nayo ni ile ulinipatia kama zawadi.
Wewe eh.
Uko na nguo zangu? Ai, ache. Hebu ngojea, wacha nikuje, wacha niangalie, wacha nishuke niangalie iko kwa boot, mzigo iko kwa boot. Hai. Hapana mtosi, uko na hakika? Hapana, mimi niliona umetoka na ile. Ona ngo, excuse, nisaidie na ile nini hiyo suitcase ya pinge. Eh, hapana mimi sidhani. Mimi najua ulipepa yako. Acha cha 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 cha. Mtosi. Ni kama makosa imefanyika. Wewe ulienda na briefcase yangu na mimi nikabaki na yako. Sasa tufanye ache haki. Unaenda wapi? South Africa. Ah, haina neno, nakuletea saa hii. Nakuletea wewe, ni dropie pin, weka pin. Ile life ile nisaidie nayo ango tikiti yangu nitatumia ama nishikie hapa kwanza. Nipatie hiyo. Eh. Niekele hicho. Niekele. Nakuja tu saa hii. Kitu utafanya mdosi, usisonge kwa hiyo life pin umetuma, sawa sawa? Haya. South Africa. Haya ndio natoka. Wacha nitoke town, wacha nitoke town kwanza, kelele ni mingi. Wacha kusonga, ukisonga unaharibu pin wewe. Sasa angalia nimesimama angani shughuli na sina license, nikishikwa je? Nimekupita. Gota.
Eh.
Hapo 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 nakuona, usisonge, wacha kusonga. Angalia juu. Angalia.
Juu wapi? Eh.
Ana! Si nimekwambia nafika hapo saa hii. Songa songa nisikuangukie na lance.
Huyu mama ni wazimu.
Surprise! Show me some love. Okay.
Umefika aje hapa?
Ai, si niko na nini iko pale. Niko na ndege yangu inaningoja hapa.
Nini? Ndege kutoka wapi?
Wewe usijali kwani nimetoka wapi? Si nimetoka Kenya. Aki mtosi wewe, unajua lazima tusuluhishe hii mambo. Suitcase moja najua.
Mbona ulipaki nguo zangu kwako na ukaenda na nguo zangu?
Sasa mbona unasirika mdosi?
Ah, umenikasirisha.
Ila hali usisirike, si nimefika nimekuletea nguo zako. Wewe vile ulinipatia hii suitcase kama zawadi. Au kujua zote zinafanana.
Zawadi si nguo zangu, zawadi ni
Lakini mdosi wewe ndio ulichukua na haraka. Usijali, si nimeshafika.
alafu nilikuwa naenda kununua nguo tafadhali. Sasa
Usinunue, zimeshafika. Kitu tutafanya tukirudi Kenya, kitu ya kwanza tutafanya, tutaenda tutatafuta mtu wa kupaka rangi ule mjibu apake suitcase moja isikuwe same same na ingine. Unaona? Otherwise OMG, sijawahi fikiria kukuja mahali kama hapa na kumejaa wasungu ache. Ona wasungu vile wamejaa kila mahali kila mahali. So tunaenda wapi?
nilikuwa nimekuja holiday yangu.
Lakini sasa nishafika mdosi na hakuna haja nirudi.
Si urudi venye umekuja.
Ah, siwezi kurudi mdosi, nani atakushughulikia? In fact unalala wapi? Twende kwa hiyo nyumba. Unalala wapi? Usiniambie unalala kwa hoteli kwa sababu unajua hawatakushughulikia vile nitakushughulikia. Twende unionyeshe kule unakaa. Twende mdosi. Mimi ukweli nime Happy New Happy New Year. Mimi naona tusibebe vitu za 2025 tuzilete wapi 2026. Na ndio kwa maana kongamano ya leo ni kama mtu amekukwaza, fungua roho, iweke kwa meza, sema shida. Basi.
On that note, Awinja, wewe ni msabasi, wewe ni mfitini mkubwa sana. Na we all know. Sisi wote yes ni wasabasi, lakini wewe una hold degree. The other day Awinja, umenipigia simu wee hour of the night.
We, me and you.
Ukisengenya Agatha na Banis.
Hey.
Saa hii leo hii nikisema hizo vitu ulisema about Agatha na Banis.
Kama tunaongea kufungua roho, table hiyo, weka table hapa.
If I table it, si chama itasambaratika. My point is tuko 2026. My dear sister, change.
Mbona unasema ni kama mimi ndo msengenyaji tu hapa, si pia nyinyi mna nini?
But afadhali ya Awinja kuliko wale wanajifanya ni wazuri alafu wakianza kuomba wanatukatakata kwa maombi zao. Afadhali
Lakini hiyo ni kitu mbaya kabisa kabisa. Msiingize mtu mwenye anaingiza Mungu kwa maneno ambayo yako hivi kombo. Kitu mbaya kabisa.
Agatha ni wewe naongelea.
Nasema ndio unaongelea.
Mimi
Agatha ni wewe naongelea.
Kwani unamwonyana na Mungu? Hiyo si vizuri. Ati yeye Mungu Baba, naleta Fanis mbele yako. Ninaona nyumba yake imejaa chupa za pombe, hata na hakuna sufuria hata moja.
naomba msamaha. On that note, hata mimi niko na kitu ya kusema. Hii chama tulifungua tutoleane watu pesa. Tununuliane watu vitu. Kuna watu kwa hii chama hawatoangi pesa. Kila saa, na bado wako kwa chama hawatoki, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Una joyride kwa nini?
Wewe niwe naongelelea.
Agatha anasema kitu kikubwa sana. Hii chama ni ya kutoleana pesa. Juzi vile Agatha tumeenda kumnunulia TV. Hata labda tungemnunulia 300 inches badala ya 43 inches kama ungetoa pesa.
Hakunanga 300 inches.
Wachana mambo ya inches, mimi ndo najua.
Mimi ningependa kusema saa zile hauna pesa toka chama. Ukibarikiwa unarudi. Si wanaweza rudi?
Kama saa hii huyu ashajitoa, chama inaenda kuzunguka imfikie yeye wa mwisho na hajawahi tolea mtoto mmoja. So hiyo mwezi yako tukifika tufanye aje? Tukose kutoa pesa, tukwame. Wewe fanya hivi, toka tu kwa hii chama.
Na wewe ukae ukijua ile wakati unarudi unakuja kuingia kwa hii chama vile mtu anaingianga kwa nyumba mpya. Umesikia? Utaingia kwa hii chama na 3 deposit ya 3 months. Na ya ine pia uko umetoa.
Kama hii imekushinda, enda uingie zile za 100 every Saturday. Table banking. Afanye hii, kwani sio ni chama pia?
Nisameheni wenzangu, ni 2026.
Hawezi kukua na mtu tunatembea naye pamoja ni Yesu peke yake.
Tutembee tu pamoja.
Wewe uko na pesa ya kwenda kutengeza diredi na kwenda reke kila Jumatano, lakini hauna pesa ya kutoa chama.
Enda toka
Uko smart lakini.
Acha kiende. Anyways, ana sasa tukiendelea, mimi ule mtu amenikwasa na usiibebe kwa roho. Ni Fanis. Tuacha nikwambie ukweli leo, unafaanga vibaya.
Vibaya.
Sisi wote hapa tumekudiksas vile unafaanga vibaya, kwa sababu huyu unajua hata mtoto akaangusha peremende, mtoto hawezi kuambia andi niokotee pipi yangu imeanguka, hawezi. Akinama si ataonyesha mtoto jahana.
Ai!
Habari za smart.
Nguo imejaa matundu, hata mzungu akipita hapa anaanza kutuchangia.
Ni nguo inatoa pesa ama ni mimi?
Wacha kubishana bani, ukiambiwa kitu unaomba msamaha na inaisha.
Haya, poleni.
Sivyo?
Mtu wa pili ambaye amenikwasa ni tulikuwa tusafiri kwenda Jenesa.
Geneva.
Tulikuwa tuende Geneva exchange program ya chama, twende huko nje tujue hizi nchi za nje zinafanya aje chama yao. Tukahangaika tukaenda Nyayo House, tulikuwa tunaamkia huko saa 11 asubuhi tuchukue nini passport.
Daily. Passport.
Na Mungu akatusaidia tukapata passport. Kafika wakati wa kwenda kuchukua visa, ndio sisi hao ndani ya embassy. Dada yangu Masi hapa anafanya nini? Amepepana, ako na nini? Mairungi ameingia nayo kwa embassy, anatafuna pale mkoka kama mbusi. Oh, sikiza, we only have one coat na ni Ronaldo. Wewe hiyo mbusi unajiwekelea, wachana nayo. Interview anamuuliza swali eh? Ako tu jorea jorea, simenasa alongo lilo 14 pora wakembeshe ukembesha vwa nguteba ukembesha vwa.
Poleni, naomba msamaha.
Pole zako hatutaki.
Nilifikiri tu ni starehe yangu.
Sai ningekuwa huko Jevena Geneva, ninaokelea na kina Moana na Tero.
Wewe umewahi ona wapi mwanamke amevaa miwani anakula jaba?
Umevaa miwani lakini bado hauoni makosa yako.
Umetucost, umetucost sana. Umetucost sana.
Toka.
Hiyo trip imetucost.
Tutoke tu.
Juzi tumeenda kununua TV.
Mmeninunulia TV, si ndio? Zaituni alikuwa.
Ni mchinga akue.
Kitu ingine ilinikwaza zaidi ni ati Banis alisema hakukuja kwa sababu amenidharau.
Yes. Ni ukweli Fanis alituambia huyu anakuanga amekudharau.
Chairlady. Chairlady, si nilikutumia apology message. Nilisema sitaweza kuattend.
Ah, sikuona utanitumia kitu.
Nilikutumia apology message.
Ulikuwa umesima simu.
Hapana, nilikuwa nisha book holiday and he was flying out of the country. I had to spend time with him.
Sisi mama mreka wamebadilisha jina ya mabwana za wenyewe ikakuwa sasa tena ni boyfriend.
Awinja, tuheshimiane.
Uko na baba Akinyi mnaendaga na yeye.
Ah, kama
Tuambiane
Ah ah.
umekosea.
ukweli hata.
Aya, okay, sawa. My apologies.
Hivyo Awinja, funga kikao.
Mimi nimefurahi sijui nini. Anyways, so mimi ningependa kusema hata nasikia ni kama nimetoa mzigo nimeiweka kando. Kwa hivyo mwaka mpya,
Mambo mapya.
Mambo
happy 2026.
Happy 2026.
Wakembeshe.